Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Zari the Boss Lady. Zari bwana ameamua kuwajibu Hamisa pamoja na Tanasha baada ya kuungana. Kwa sababu kama unakumbuka katika story iliyopita tulikuambia kwamba Hamisa na Tanasha wameamua kuungana, na inavyosemekana kwamba wameungana ili kuweza kumrusha roho Zari, na wameamua kusapotiana kwamba Tanasha ameenda kushonewa nguo na Hamisa. Watu wakasema Zari akiona hichi atavumilia kweli? Lakini kama kweli Zari uvumilivu umemshinda, ameamua kuja na jambo lake lingine ambalo moja kwa moja ikaonekana directly anamjibu Hamisa pamoja na Tanasha kutokana na vile ambavyo wameungana. Na nimeona baadhi ya watu wa karibu na Diamond Platnumz wanasema kwamba yani Mama T, umeona watu wameungana ukaona usivumilie, bora uweze kuwaonyesha kwamba uvumilivu umekushinda. Nikasema haya mambo ni mazito. Sasa alichokifanya Zari, kuna video fulani hivi ambayo ameposti. Katika ile video yuko anacheza wimbo wa Diamond Platnumz, lakini pale kuna gari imeandikwa jina la Diamond Platnumz. Kama ambavyo unafahamu, Diamond ana wimbo unaitwa Babalao, na ndio wimbo ambao ulikuwa ukichezeka hapo. Lakini mbali na wimbo huo kuitwa Babalao, Diamond Platnumz amekuwa akitumia hilo jina kwamba Simba Babalao, sijui nani Babalao. Kwa hiyo kuna gari pale wakawa wameipimp, wameiandika Babalao, watu wakasema yani inakuaje tena sasa hivi mmerudiana au imekuaje? So watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, lakini yakawa yanakosa majibu. Zari ameposti kupitia Instagram page yake. Kwanza alianza kupitia Insta story, akaposti picha moja akiwa na huyu anasema ni kaka yake, alafu ameegemea ile gari imeandikwa Babalao. Umeona? Yani ile plate number ya gari imeandikwa Babalao, yani ila Zari bwana. Akaposti posti moja akasema umetisha kaka, akamtagi pale yule kaka yake akasema mashallah, you deserve the best, you have a beautiful soul and heart, kwamba una moyo mzuri na roho nzuri, Shemu akikuja tutampa itakuwa yake. Akaandika kabisa Shemu akikuja tutampa itakuwa yake, akaweka kile kimoji cha kuzomea kama kutoa ulimi fulani hivi nje, alafu akaweka hashtag ya brothers with levels, akawa ameandika vile. Watu wakasema mbona hapa Shemu akikuja tutampa itakuwa yake. Kwa hiyo kumbe kaka yake Zari ndiye ameleta nyumbani ile gari imeandikwa Babalao, kamletea zawadi sijui Zari. Ndio maana Zari anasema kwamba Shemu akikuja tutampa itakuwa yake. Shemu nani? Babalao ni nani? Si Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond akienda Afrika Kusini basi atapewa ile gari itakuwa yake. Ni Jeep, nimeiona gari fulani nzuri kali. Sasa haikuishia pale, watu wakaanza kuwa wanadropisha comments pale. Kuna mtu mmoja alimwambia hujakodisha kweli to put that plate number. Zari akamjibu hivi, si zipo da, na wewe kakodishe uweke jina lako. Kakaangu kanunua na kaweka Babalao, usipotaka jiblock. Si zipo da, na wewe nenda kakodishe, ukishakodisha uweke jina lako. Kaka yangu amenunua ameweka hilo jina la Babalao, usipotaka jiblock, akamwambia vile. Niliona pia Shilole alienda akasema piga kelele kwa Zari yake wewe. Akaja akaposti nyingine ambayo ilikuwa ni video akicheza sasa ule wimbo wa Diamond Platnumz, akaandika my bro, sasa sisi the poor cousin tutafanyaje? I am inspired, can't wait to pimp my Bentley. Chi, kuna level na levels. Afa kaka ile kwamba tafadhali, don't come for me if I didn't call for you. I am just a happy soul for a brother making it in life. Kwamba usije hapa kama sijakuita. Si unajua comment za waja zitakuwa nyingi tu, tutaanza kumkomentia. Kwa akamwambia kwamba usije hapa kama sijakuita. Mimi nimekuwa na roho safi tu, na ninachofurahia ni kwamba kaka yangu amenunua gari na ameliandika hivyo. Kwa hiyo nyinyi mnaumia, oh gari imeandikwa Babalao, nyinyi inawahusu nini? Akawa anacheza ule wimbo wa Chibu Mondi Babalao, Chibu Babalao, sijui na nini na nini. Alikoseaga tu angetaja Mama Tifa mama lao, basi ingekuwa hivyo, unaona angefurahi. Basi bwana we, watu wakamwambia we Zari, wewe hebu tupishe kule, hivi unadhani hatukujui? Comments zikaanza kuwa nyingi. Kuna mtu mmoja alienda akasema kwamba umerudiana na Simba, akasema nope, hatujarudiana. Mwingine akasema siku moja mtaenda mziache tu, naye akamjibu kama suti zako pia utaziacha. Huyu alikuwa anamaanisha kwamba labda watakufa afu wataacha hayo magari. Mtu mwingine alicomment akamwambia utaona vile that word shame is going to be used against you by your haters, just wait and see, kwamba utaona namna gani ambavyo yale maneno fulani makali machafu yataanza kuja kwako kutoka kwa haters wako kutokana na hichi ambacho umekifanya. Akamjibu kwamba they can, I am not even with him but he remain the father of my kids which I can never change or anyone, kwamba wanaweza wafanye wanitukane lakini sijarudiana naye kama ambavyo mnadhani, lakini ataendelea kubakia baba wa watoto wangu na hilo siwezi kulibadilisha wala mtu yoyote hawezi kulibadilisha, kwamba which I can never change or anyone ambaye anaweza kuchange kwamba Diamond si baba Tiffah, Diamond si baba Nillan. Umeona kwamba yule mtu alimwambiaje? Yani utaona vile maneno machafu yatakuja kwako kutoka kwa wale haters wako kwa hicho ulichokifanya. Gari imeandikwa baba lao and then unacheza wimbo wa baba lao. Ndo akamjibu kwamba watukane wafanye, lakini siko na Diamond na hakuna atakayekuja kubadilisha kwamba Diamond sio baba wa watoto wangu na atabakia kwa baba wa watoto wangu. Akawa amemjibu vile. Comment zimekuwa nyingi, watu wakawa wanamtukana wengine, wengine wanasema ana kiherehere, anajipendekeza, lakini wengi sasa wakawa wanasimamia pale kwamba ameamua kumjibu Tanasha pamoja na Hamisa ambao wao wameungana ili kuweza kusapotiana, lakini yeye ameona bora aje abwage manyanga. Na watu walisema kwamba Zari hawezi kuvumilia kakaa kimya. Yaani nyinyi mnamjua Zari, mnamsikia. Sasa miongoni mwa watu ambao waliingilia nilimuona Juma Lokole. Yeye aliposti kinyau fulani hivi afu akaandika bosi wangu Zari akiwachora wanaojifanya wameungana, alafu akapiga bonge la cheko and then pale chini akaandika boss tulia, nikifika huko nitakumwagia yote, wanachekeana kichina tu, si unajua friza langu haligandishi. Akanamwambia vile Zari. Kwa hiyo yeye aliiposti akimaanisha kwamba Zari alivyokuwa akiwatazama Hamisa na Tanasha vile ambavyo wameungana, wameamua kusapotiana na kuwa kitu kimoja. Juma anasema kwamba Zari hicho kipaka ndivyo ambavyo Zari anawacheck Hamisa na Tanasha, na akasema kwamba nikija huko Afrika Kusini nitakwambia yote, hata usijali. Wanachekeana kichina tu, lakini ukweli na ujua. Kwa hiyo Juma ataenda atabwaga uongo wote. Kwa hiyo sasa jamani, kaka Simba uwe makini na Juma. Juma anaonekana huyu akifika kwa Zari atakutibulia hata ambayo hayafahamiki, kwa sababu ameahidi kabisa kupeleka umbea. Lakini mtu mwingine sasa ambaye alikuja kumchamba Zari katika hicho ambacho amefanya ni Mange Kimambi. Mange akasema we, kuona Hamisa na Tanasha wameungana wanasapotiana, wewe mtu mzima sijui bibi kizee, Mange anamwitaga Zari bibi kizee, umeona ehe, haitoshi ukarekodi au ukafanye nini, mbona ukui? Alienda Mange aka screenshot kile ambacho Hamisa alikifanya kwa Tanasha kumsupport, ile aliyokuwa ameandika kwamba the beautiful Mama NJ, kwamba ana wimbo mpya unaweza kwenda kuucheki hivi na hivi. Mange akaandika hivi: this is what moving on look like. Bibi Tukinao remain the only bitter baby mama. Still throwing shades. Mtu mzima bado anagombea wanaume na wasichana wadogo. Aibu. Afu pale chini akamtag Hamisa Mobetto and then akaandika I am so proud of you. You have a real grow up. Yani you have become about your money. Huna time ya kugombea mwanaume. You can teach a things or two about moving to someone old women. Hivi ndivyo ambavyo watu ambao wame move on wanakuwa. Yani ile Hamisa ameachana na Diamond alafu anamsupport Tanasha bila kinyongo bila nini, hivyo ndo anachomaanisha. Lakini akasema kwamba bibi Tukinao remain the bitter baby mama. Yani Zari yeye ndo amebakiaga mwanamke mtu mzima ambaye hataki kukubali ku move on. Alafu akasema yani mtu mzima bado unagombea wanaume na vitoto vidogo, wasichana wadogo, aibu. Alafu akasema I am so proud of you, akimwambia Hamisa, najivunia wewe kiukweli, umejua ku move on na ninaona umekuwa. Alafu akamwambia kwamba baada ya kuanza kupata pesa zako umekuwa mtu fulani ambaye unajielewa, hebu wafundishe na wenzio namna ya ku move on. Akawa ameandika vile kwamba you can teach about moving to some old women. Yule mwanamke Zari sasa eti ndo mtu mzima. Sasa Zari jamani ni mwanamke mkubwa kiasi hicho, Mange mpaka kumfanyia hivyo. Sasa story imekuwa kubwa sana kiukweli. Mange akaona aingilie kati, asiliache likapita hivi hivi, lakini Zari kama ambavyo nilikuambia, hey, Zari hawezi kuona jambo akatulia akaliacha. We, nyie Hamisa na Tanasha mmeungana kivyenu, lakini Zari akubali kabisa muungane, anawaona tu hivi hivi, hawezi kukubali. Kwa hiyo issue ndio imekuwa hivyo, nikasema si mbaya niweze kukujuza kilichotokea. Zari ameamua na ndugu yake wameamua kupimp gari na kuliandika baba lao, and then wamekuwa wakicheza wimbo wa baba lao, lakini pia Zari ameamua kuandika kitu cha kusema kwamba shemeji akikuja tutampa. Kwa hiyo Diamond Platnumz akienda Afrika Kusini kuna gari yake Utaikuta imeshaandikwa babalao, na watu wanasema ni dhahiri kwamba Diamond amerudiana na Zari, lakini watu wanajiuliza Diamond amerudiana na Zari wakati Makonda alituambia mwezi wa 8 unaenda kutoa mahari, na stories zinasema kwamba anaenda kuoa Burundi. Sasa huyu Zari amekuwa Mrundi lini? Miongoni mwa story ambazo watu wamekuwa wakijiuliza. Lakini yote ni yote, wacha tuendelee kuona kitakachotokea. Mwisho wa siku sisi tunaona tu yeye atakuwa akituletea story nasi tunakuja kukujuza kimetokea kitu gani. Lakini kiukweli Zari hajuagi kunyamaza. Mama T ana balaa lake. Hicho ndicho ambacho amefanya. Hebu dropisha comment yako katika hicho ambacho Zari amefanya na kile ambacho kilitokea kwa upande wa Hamisa pamoja na Tanasha. Utuambie unazungumziaje tukio hilo kwa kupitia comment yako. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.